Ya kitaifa yaliyofanyika wiki iliyopita Alhamis, na kikubwa ambacho kilikuwa ni take home walichokizungumzia watu wengi ni Rais Ruto kwa mara ya kwanza kuomba msamaha, akisema jamani, anaomba msamaha kikundi cha Gen Z ama vijana wetu wa Gen Z kwa madhila waliopitia mwaka uliopita, maafa tulioyaona, bado kuna abductions ambazo zilikuwepo. Akazungumza Rais Ruto na akaomba msamaha. Hebu tuisikie sauti kwanza. If there is any mistakes, we are sorry.
Naam. Unajua Melody, ni muhimu tujue hilo swala la msamaha ama rais kusema anaomba msamaha lilitoka wapi?
Naam.
Lilitokana na yule mhubiri ambaye alikuwa ameitwa kuja kuzungumza na watu wakati wa maombi hayo. Maombi ya 22, Melody, tukumbuke.
Naam.
Kwa wale ambao wanakumbuka historia yetu ni kwamba maombi haya ya kwanza kabisa yalifanyika mwaka 2003 wakati huo wa utawala wa Rais Mwai Kibaki, baada ya Rais Moi kuondolewa pale na serikali ya NARC ikaingia, ile ilikuwa Rainbow Coalition, na wakafanya maombi, wakasema haya maombi yatakuwa yakifanyika kila mwaka na yataleta viongozi wote kutoka mirengo yote ya kisiasa, wale wapo wote waje wafanye maombi. Ndio mara ya kwanza yalifanyika na kila mwaka yamefanyika. Na huwa wanamuita mhubiri ambaye anakuja kuwahubiria na kuzungumzia maandiko na pia kutoa wosia. Mwaka huu alikuwa naye alikuwa hapa, alitoka Marekani, alikuwa anaitwa Ricky Bolden, ambaye anasemekana ni ule motivational speaker, aliwahi kuwa mchezaji wa ule mpira wanaita American football kule, ni mtu ambaye anajulikana. Yeye ndo alizungumzia jambo la msamaha kwanza katika mkutano huu. Hebu tumsikize.
Okay.
Namsikiza yule Ricky Bolden, alisema tusameheni kwa sababu tulifanya hii.
Naam.
We shut down the internet. We are sorry. We heard you were arrested and you knew that was true. We are sorry. Unajua alikuwa na specific tunaomba msamaha. Anasema wanao sio watoto, ni watu wazima. Lakini viongozi wetu walipoanza kuzungumza baadaye, kwanza kama alivyosema wamewaita watoto. Mhubiri alisema hawa waone kama watu wazima, watu ambao wana maoni yao, watu ambao wamekuwa, watu ambao wanaelewa mambo. Ila huo msamaha umekosolewa sana na wengi, kwa sababu watu wanasema kama unapoomba msamaha ni muhimu useme unaomba msamaha ulifanya nini, kwa sababu gani. Na kuomba msamaha Melody kwa sababu nilisema kitu fulani na fulani kukuhusu.
Naam.
Na kuomba msamaha Melody kwa sababu nilifanya hili na lile. Na kuomba msamaha Melody kwa sababu nilisema haya na hii. Na ni muhimu kwamba ukubali kwamba nilikosea na nilikosea nini. Sio ati unasema tu hivyo. Na hilo neno la if ni kama nimekusamehea ama si sorry basi. Unajua, ukubali. Na mambo huwa hayapo hivyo Melody. Na mara nyingi huwa tunaambiwa katika vitabu vitakatifu kwamba unapomkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu utamuomba msamaha. Utaambia Mola, nimekuja mbele yako, nisamehe. Na Mwenyezi Mungu kwa ile rehema yake na huruma yake atakusamehea. Lakini nimkosee Odipo, alafu naenda kwa Mwenyezi Mungu nasema Mwenyezi Mungu nimemkosea Odipo, nisamehe. Hapana. Kwanza lazima niende kwake Odipo na kwa unyenyekevu niombe msamaha kwa yale ambayo nilimfanyia. Na hapo hapo nataja Odipo, naomba msamaha kwa sababu nilifanya hili na lile, nisamehe. Baada ya hapo ndo unaweza kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kumwambia Mwenyezi Mungu nisamehe Melody.
Naam.
Ndio maana lazima msamaha uwe sincere. Sio msamaha ambao ni kwa sababu ya the moment kuna mtu ambaye ametaja swala la msamaha ndio unazungumzia. Mwisho kabisa, alipokuwa anazungumza huyu mhubiri, ni kana kwamba alienda off script. Sidhani walitarajia hawa viongozi kwamba atazungumzia hilo swala, kwamba ataanza kusema msamaha ndio huu, ombeni msamaha kwa vijana wetu. Ulimwengu umekuwa global village kama wanavyosema Melody.
Naam.
Kinachotokea hapa nchini Kenya kinaonekana Marekani, kinaonekana Asia, na kila mahali watu wanajua yaliyofanyika. Na huyu huyu mhubiri anasema alikuwa hapa mwaka jana, nafikiri mwaka uliotangulia, na aliporudi kwao ndo akaona yaliokuwa yakijiri, akamgusa sana, ndo maana akazungumzia swala hili. Sisi wenyewe hapa nchini hatulizungumzii, tunahitaji mtu kutoka nje kuja hapa kutueleza jinsi ya kufanya mambo yetu, na tuna viongozi na tuna watu ambao wanaona yanayoendelea. Na Melody itakuwa bora zaidi kama unaomba msamaha. Nenda kwa zile familia 60 ambazo watu wao walifariki, mwambie tunaomba msamaha.
Naam.
Nenda kwa zile familia ambao watu wao hawajulikani walipo.
Naam.
Nenda pale kwa wale ambao waliteswa, wakadhalilishwa, wakapotea siku kadhaa, wakarudishwa baadaye, omba msamaha, kuwa specific. Na ndio wakati ambao msamaha utaonekana una maana, lakini huu unaonekana ni kusema tu.
Zako amezungumza dada Jamila Mohamed, anasema kwamba msamaha wenyewe ndio ulitolewa. Kumbuka bado wengine wanazungumza wakisema hadi kufikia sasa dada Rose Njeri hajawachiliwa.
Maombi yalikuwa ni siku ya Alhamisi juma lililopita, maombi haya 22, na pale ndipo rais kwa mara nyingine tena alionekana kuzungumzia swala hili la Gen Z, sio kwa kutaka kwake, ila kwa kulazimishwa.
Naam.
Mwanzo tuelewane hapa kwamba ni kutokana na mahubiri ya huyu Ricky Bolden ambapo Rais William Ruto alitaja kile ambacho alikitaja. Kumbuka hii hatua yake kuomba msamaha haikuwa katika ile hotuba yake rasmi ambayo alisoma. Ilikuwa ni yale mazungumzo yaliyofuatia mahubiri, kumaanisha kwamba hakutarajia mwanzo kuomba msamaha, ila mahubiri yale yalimgusa, na kwa sababu yalikuwa yanapeperushwa moja kwa moja katika vyombo vya habari hapa nchini na pia kimataifa, lazima angesema jambo.
Naam.
Nazungumzia kisa cha pili kwa sababu kisa cha kwanza ambapo alizungumzia Rais William Ruto kuhusiana na maandamano haya ya Gen Z ni wakati alikuwa amefika hapa nchini Kenya majuma kadhaa yaliyopita. Rais wa Finland Alexander Stubb alipofika hapa nchini, baadhi ya waandishi wa habari wa kigeni wakauliza maswali kuhusiana na Gen Z. Rais William Ruto, haya mambo ya utekaji nyara wa Gen Z na vijana na wanaharakati hapa nchini Kenya namna gani?
Mhm.
Pale ndipo alitangaza na kusema kwamba kila aliyetekwa nyara amerejeshwa nyumbani kwa familia yake, na kwamba serikali imechukua hatua kuona kwamba visa kama hivi havitawahi kuonekana tena hapa nchini Kenya.
Mm.
Kumaanisha kwamba licha ya labda wengi wetu kutaka sana suala hili la maandamano ya Gen Z Juni 25 mwaka jana na pia juma lililotangulia na majuma kadhaa yaliyofuatia pale, licha ya maandamano haya wengi kutaka yasahaulike, so lazima la Gen Z lakataa kuondoka lenyewe, lakataa kufifia lenyewe kwa sababu ya yale machungu ambayo vijana wetu walipitia barabarani.
Mm.
Na ni majuzi tu ambapo Melody tulikumbushwa na shirika la habari la BBC kilichojiri hapa Nairobi, Blood Parliament, documentary ambayo ilikuwa nzuri sana, ilionyesha wazi maafisa wa polisi waliohusika katika mauaji ya hawa vijana na visa vingine vingi ambavyo havikunakiliwa pale.
Naam.
Hili ni suala ambalo halitasahaulika hadi pale rais kutoka moyoni kwa niaba ya serikali ataomba msamaha.
Mm.
Nakubaliana na Jamila Mohamed anapozungumzia kuhusiana na conditional apology kwamba if, yani kama tu tumewakosea, kama tumekosea basi tunaomba msamaha.
Mm.
Ni kana kwamba serikali, rais mwenyewe hajakubali kwamba kweli maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi.
Mm.
Msamaha una umuhimu gani, Melody? Yaliyojiri yalishapita. Vifo viliripotiwa hapa Nairobi, makumi ya vijana waliuawa, wengine wengi walijeruhiwa vibaya, wengine wengi walitekwa nyara, na kuna baadhi ya watu ambao hadi sasa familia hazijui waliko. Matukio mengine hauwezi kuyarudisha nyuma, lakini msamaha huwa ni muhimu sana mradi tu serikali inapojitokeza na rais mwenyewe kwa niaba ya serikali ajitokeze na kukubali kwamba serikali ilikosea. Kwanza kabisa kukubali kwamba kweli serikali ilikosea na kuomba msamaha.
Mm. Mm.
Hili huwa lina umuhimu wake kutuliza nyoyo za wale ambao walikosewa.
Mhm.
Nikupe mfano wa matukio ya kule Rwanda mwaka wa 1994, mauaji ya kimbari kati ya Wahutu na Watutsi yalitendeka.
Mm.
Karibia watu milioni 1 wakaaga dunia, wengine wakapoteza makazi yao. Matukio yaliyofuatia baada ya vifo vile vya kujutiwa, matukio yale hutafutiwa msamaha hadi wa leo.
Mm.
Tukawa na mahakama za vijijini zinaitwa Gacaca Courts.
Gashasha.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kuleta familia mbili pamoja, kujaribu kuleta hizi pande pamoja, sio mahakama za kawaida za kutoa ridhaa ama kitu kama kile, lakini kuzungumziana tu, kuombana msamaha, kujaribu kuleta mbari mbili pamoja.
Mm. Mm.
Yani ule msamaha huwa ni muhimu sana. Sasa hivi tukamuona IG wa polisi, tumuone rais, tumuone naibu wake Profesa Kithure Kindiki, tumuone mkubwa wa NIS, tuwaone hawa viongozi wote wa usalama wakiwa na kikao kimoja na kusema kwamba kwa hakika tukubali kwamba makosa yalitendeka na tuwaomba msamaha.
Naam.
Hiki kitakuwa na umuhimu fulani kisaikolojia tu kwa wale ambao walifiwa, wale ambao walitekwa nyara na familia ambazo hadi sasa zawatafuta wapendwa wao.
Naam. Kabla niulize swali, amezungumzia nanio Lincoln kwa wingi. Sijui kama utazungumzia hilo la msamaha, lakini pia ni makosa yepi ambayo yanamkabidhi dada Rose Njeri, mwanaharakati ambaye hadi kufikia sasa yupo ndani?
Kabla sijazungumzia hilo la dada Rose, nadhani ningependa tu kuongeza sauti yangu kuhusiana na masuala ya kuomba msamaha.
Nadhani makovu ya Gen Z ya mwaka tarehe 25 mwezi Juni mwaka uliopita yatasalia kuwa nasi jinsi walivyosema wenzangu. Jamila amesema kwamba the world is a global village sasa hivi. Kile ambacho kinafanyika humu nchini kinaonekana kote ulimwenguni. Kile kinafanyika Nairobi kinaonekana Tokyo, kinaonekana Melbourne, kinaonekana kila mahali. Kenya sasa baada ya masuala ya Gen Z tumekuwa nembo ya kimataifa kuhusiana na wale ambao wanadai haki zao. Kiangalia kwa mfano ile bracelet yetu, ile bangili ya Kenya wakati iliyokuwa inatumiwa na vijana wa Gen Z imekuwa maarufu zaidi ulimwenguni. Kila watu wengi sana sasa wananunua hiyo bangili, wanaivaa. Inaonyesha nini? Kwamba kila mtu ulimwenguni alitizama matukio yaliyokuwa yanafanyika tarehe 25 mwezi Juni mwaka wa 2024.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa matukio yale yalionyesha kwamba kuna masuala mengi ambayo hayakufanyika kwa njia inayostahili, basi sisi kama taifa tunastahili kujiuliza maswali gani? Na ikiwa rais atajitokeza na kusema yale ambayo aliyasema, japo haikutarajiwa kwamba pengine yule mhubiri angeyasema yale, ingekuwa ni vyema kwamba sisi kama taifa tujitokeze na tuweze kuombana msamaha wa uwazi wa haki. Makovu ya mwaka 2024 kuhusiana na maandamano ya Gen Z yanastahili kama tume kwa mfano tume ya ukweli, haki na maridhiano, ile sawia na ile iliyofanyika humu nchini. Unakumbuka alikuwa anaitwa TJRC, ilikuwa inaongozwa na Bethuel Kiplagat nadhani mwaka wa 2008 2009, kutizama yale ambayo Wakenya wengi wameweza kuteka kama masuala ya Wagalla Massacre, mauaji ambayo yalifanyika humu nchini na mateso ambayo Wakenya walipitia wakifanya nini?
TJRC.
Wakitafuta mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, wakitafuta detention without trial, kuzuiliwa bila kuwasilishwa mahakamani. Swala kama hilo pia lilifanyika nchini Afrika Kusini wakati wa marehemu Askofu Desmond Tutu aliongoza ile tume ya ukweli, haki na maridhiano kwa sababu ya yale ambayo weusi walipitia kutokana na walowezi wa kizungu kule Afrika Kusini. Kwa hivyo ni swala ambalo halistahili tu kuchukuliwa kimzaha hivi. Ukitizama yale matamshi ambayo yule kijana alisema, he is calling us children. Hawa ni watu ambao wana machungu, na hiki ni kizazi, ni vijana na ni wengi, idadi kubwa ya asilimia kubwa ya Wakenya ni vijana. Na kama vijana ndio walikuwa wanahusika katika masuala haya, basi kama kiongozi wa taifa, wewe ndio sura ya kitaifa, wewe ndio unastahili kujitokeza, kile ambacho unatamka kila Mkenya atakisikiza. Lakini ikiwa tutayachukulia masuala haya tu kimzaha kimzaha hivi, basi hatuonyeshi, tutayafagia tu haya masuala tuyaweke kando, na kesho yake maovu mengine yataendelea kujitokeza kama yale ambayo unasema ya Njeri kuweza kuzuiliwa.
Mm.
Tuna hili, lakini bado tunasema kwamba tunaomba msamaha if we tulikosea our children, tunaomba msamaha, lakini mmoja wao bado yuko ndani.
Naam. Mhm. Mm. Rose Njeri.
Haya ya Njeri pengine ni muhimu tu ya zungumzie kwa sababu hapa nchini Kenya kuna uhuru wa kusema. You can speak. You can speak out kwa sababu ipo katika katiba. Katiba yetu ya mwaka 2010 ilizungumzia swala hili zima la ya uhuru wa kuzungumza na uhuru wa kujiexpress na kujieleza na hata uhuru wa kuandamana upo.
Jieleza. Naam. Uhuru wa kujieleza.
You are allowed.
Kweli? Mm.
Iko kwenye sheria. Lakini sasa kuna huyu mwanaharakati ambaye Rose Njeri alikamatwa siku ya Ijumaa kwa kile wanaharakati wenzake wanasema ni kuunda ama kubuni mtandao itakayotumika na Wakenya kupinga mswada wa fedha mwaka 2025.
Mm. Naam.
Na usisahau kwamba mwaka jana swala zima lililoibua yale tuliyoshuhudia Juni tarehe 25, yale tuliyoshuhudia maandamano yale yalianzishwa haswa na yaliyokuwa ndani ya mswada wa fedha mwaka 2024. Na nakumbuka wakati huo Melody, vijana walikuwa wanatoa mafunzo kuhusu yaliyomo kwenye mswada huo, kiasi cha kwamba walikuwa wanatumia mitandao ya kijamii.
Naam.
Kuna binti nakumbuka alikuwa katika mtandao wa TikTok, yeye alikuwa kazi tu ni kuchambua.
Mm. Mm.
Hii inasema hivi, inamaanisha hivi, itakuathiri wewe hivi mwananchi wa kawaida.
Mm. Mm.
Ikafika kwamba wakawa wale ambao wanachambua mswada huo kwa lugha tofauti, wakawa pale katika mitandao ya kijamii, na walikuwa so organized kwamba walikuwa wamepatiwa copy ya hiyo document ile ambayo watatranslate kama watoto ambao unazungumza kwenye sauti moja, sio ati kila mtu anasema yake.
Yes. Mm. Eh. Naam.
Ndio unawaelezea watu katika lugha tofauti, lakini you're all saying the exact same thing.
Exactly.
Wakawa tunatumia lugha ya ishara kwa wale ambao wanatumia lugha ya ishara kuelezea, and there was absolutely nothing wrong with that.
Mm. Mm.
In fact, hata ulikuwa unawasaidia serikali kufanyia hiyo civic education, kuwafunza watu kuhusu yaliyomo pale ndani.
Yes.
Ndio ikawa ni kwamba ikawa inawakasirisha watu, pengine wanasema ala, ndo haya wanayaleta, tunataka kuongezewa ushuru, tunataka kufanyiwa hivi na vile, ndio yakazoea yaliyofanyika. Remember, ni vijana walikuwa wanafanya hivyo. Rose Njeri anafanya hayo tu. Yeye ameunda mswada, anapinga, yeye anaona kwa maoni yake huu mswada haufai kwenda mbele, na anatumia mitandao hiyo kuelezea hayo.
Manake huko ndiko waliko vijana na hiyo ndo njia wanayojua kuitumia.
Huko ndo waliko vijana kuitumia, na walitumia mwaka jana na wanafaa pasa kuitumia hata sasa.
Naam.
Kama nilivyosema, kuna uhuru wa kuji-express.
Mm.
Sasa amebebwa juu juu, amezuiliwa. Wanaharakati wameenda pale, wanajaribu kumtetea. Chama cha mawakili kilikuwa pale, wamedai kwamba juhudi zao, walikuwa wanataka kumuona Njeri anaachiliwa, walikatazwa, kwa hakuja, hakuruhusiwa hata kumuona.
Mhm. Mm.
Tulikuwa tunaulizana jana katika mkutano wetu ambapo tulikuwa tunapanga kipindi cha leo, je, ile charge sheet iwapo atafikishwa mahakamani Rose Njeri itasema nini haswa?
Itasemaje? Mm. Kwa kosa lipi?
Anashtakiwa ama anafikishwa kufanya nini, kosa lipi? Kwa sababu Melody, tumeona mara nyingi wakati ambapo pengine wanaharakati ama wale ambao wanaonekana wakipinga serikali ama wale ambao wanaonekana wakizungumza dhidi ya serikali wanabebwa, wanashikwa, unaona mtu inakuwa spectacle, like inakuwa jambo kubwa, amebebwa juu juu, ameenda kwao, amefungwa pingu, amewekwa nini, amepelekwa mahali fulani, watu wamejaribu kumfuatilia yuko wapi, baadaye unasikia ameachiliwa ama amefikishwa mahakamani, ameachiliwa kwa dhamana, like inaishia hapo, ni kana kwamba ile spectacle ulikuwa unajaribu kuprove a point.
Mm. Mm.
Sheria inapaswa kufuatwa, Melody, na inapaswa kufuatwa, kukua applied equally kwa kila mtu.
Naam. As.
Tunasema sheria ni msumeno, unakata mbele na nyuma.
Naam.
Kama Rose Njeri kweli kuna makosa aliyoyafanya, kuna sheria aliyovunja, mfikisheni mahakamani, mcharge with whatever it is you want to charge her.
Mm.
Wacha mawakili wafike pale waanze kumtetea wale ambao wanamtetea na wale wanaompinga wampinge, lakini process ilivyo ifuatwe.
Mhm. Naam.
Sio ati kuzima tu sauti kwa sababu tu ni sauti ambayo inapinga.
Na masuala mengi, kuna haki nyingi tu ambazo yule mtu ambaye anakuzuilia anastahili kisheria kufuata yale maagizo.
Asante sana.
Mwanzo anastahili kuhakikisha kwamba unapata haki ya kumpata wakili. Anastahili kuhakikisha kwamba hauzuilii kwa saa zaidi ya saa 24, na ikiwa kuna sababu yoyote ambayo serikali iko nayo inastahili kuwasilisha mahakamani, iombe muda zaidi wa kuzuilia, ndiposa wafanye uchunguzi wao uweze kukamilika.
Mhm. Yes. Mhm.
Wanastahili, ukiwa katika kizuizi, wanastahili kuhakikisha kwamba unapata haki zako. Mfano, Njeri imesemekana kwamba ana matatizo ya kiafya.
Naam.
Twajuaje ikiwa anapata haki, anapata chakula ambacho kinawiana na matatizo aliyonayo kiafya?
Mm.
Hayo yanafanyika. Ikiwa ukiukaji huu wa sheria unafanyika na yule ambaye anastahili kuwasilisha mahakamani, yule ambaye anastahili kuhakikisha kwamba haki zako zinalindwa, yule ambaye anakiuka hizo sheria, sasa itakuwa ni vipi?
Yes.
Manake Njeri hakustahili kuzuiliwa kwa zaidi ya saa 24. Alistahili kupelekwa mahakamani, serikali iombe muda zaidi wa kuendelea kumzuilia kulingana na yale ambayo inadhani kwamba ametenda.
Mm.
Hili inaelekea kutuonyesha taswira mbaya sana, kwa sababu yale ambayo tulishuhudia hapo jana, Boniface Mwangi na Atuhaire wakizungumzia yale madhila ambayo yalipitia mikononi mwa maafisa wa polisi nchini Tanzania, nadhani ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwa masuala hayo yaliweza hakika kufanyika kwao.
Naam.
Na ndiyo masuala ambayo yanaendelea kuibuliwa na kuwa vinywani mwa wengi katika jamii, sio tu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, bali ulimwengu mzima kwa ujumla.
Mm.
Kuna ile wanaita kwa kimombo clawback kwa haki za kidemokrasia, na demokrasia ambayo tumekuwa nayo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki sio ile ya mateso zaidi, lakini tunashuhudia masuala haya yanafanyika humu nchini, mateso ambayo vijana wa Gen Z wamepitia na wale wengine ambao wamezuiliwa.
Mm.
Tumeyatizama hayo yakifanyika nchini Tanzania na kule Uganda. Kizza Besigye pia na viongozi wa upinzani wanapitia yale yale.
Mhm.
Inatuonyesha nini kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama sisi kama taifa? Kwa mfano, ikiwa Boniface Mwangi anaweza zuiliwa nchini Tanzania na apitie yale yote, alafu yule ambaye anastahili kutoa msimamo wa serikali anasema kwamba we took our bad manners nchini Tanzania. Yeyote, haki za Mkenya zinastahili kulindwa. Mkenya akizuiliwa mahala popote pale, tunastahili kutumia mbinu zetu za masuala ya kidiplomasia tuhakikishe kwamba mahala popote kama amekosa kule kokote aliko, anatendewa haki.
Naam.
Hata akipelekwa mahakamani atendewe haki kulingana na sheria za nchi hiyo, na ikiwa atarejeshwa humo nchini, arejeshwe na aweze kufunguliwa mashtaka.
Kulingana na sheria za nchi hiyo, sio kudhulumiwa. Naam.
Lakini ikiwa sisi tutakuwa tunazungumza tu, nadhani matamshi kama hayo hayafai.
Na je, naam.
Tunapozungumzia matamshi dada, lugha ya Kimombo kwamba could he be a political opportunist? Ama kweli wakati anasema kwamba wale vijana lazima pia wapate fidia, ni kweli kwamba ni kitu ambacho kinamtoka ndani the Right Honorable Raila Amolo Odinga?
Melody, kufikia tarehe 25 mwezi huu, that is in 22 days, itakuwa mwaka mmoja tangu yaliyotokea Juni 25 yaliyofanyika.
Naam.
Na tangu wakati huo mpaka sasa imechukua karibu mwaka mmoja watu kuanza kusema mambo ya fidia na mambo ya msamaha.
Yes.
Saa hizi a whole year later, mbona haya hayakufanyika mwaka jana? Mbona haya hayakufanyika punde tu baada ya tuliyoshuhudia ya kufanyika? Kwa sababu ukiangalia inakaa siasa kwa maoni yangu, kwa sababu suddenly kuna hii flurry kama wanavyosema wazungu of apologies, na sasa tena swala hili la fidia limeingia. Haya yangefanyika tangu kitambo, kukubali makosa na kusema kwamba wale ambao walikosewa walipwe fidia, na tuone kwamba kuna watu ambao wamefikishwa mahakamani, kwa sababu kufikia sasa kwa kweli Melody, tukiangalia hakuna yote ambaye amekuwa held responsible kwa mauaji hayo.
Naam.
Sababu ripoti za shirika kulikuwa ni kesi ya kuna polisi wawili walifikishwa mahakamani hivi, lakini bado hakujakuwa na prosecution na so mtu amefungwa. Kwa sababu Melody, mashirika ya kutetea haki za binadamu yalisema waliofariki walikuwa karibu 60 na serikali ilidispute hizo numbers ikasema walikuwa hili. Hakujakuwa na concrete numbers hasa kutoka kwa serikali kuhusu ni wangapi walipotea, wangapi waliuawa, wangapi walikamatwa na kuachiliwa baadaye. Na ni muhimu kwamba tu acknowledge kwamba kuna watu ambao walifariki, na ni muhimu tu acknowledge kwamba kuna watu wa familia ambazo zinahitaji kulipwa fidia, na ni muhimu tu acknowledge kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanakaa hawajui hatima ya watoto wao, hawajui mtoto wangu mwaka mmoja uliopita nilimuona mara ya mwisho, sijamuona tena. So we need to be very sincere. Kama kweli tunataka msamaha, tunataka maridhiano, tunataka kuendelea mbele. Kama alivyosema Odipo, swala la tume ya ukweli, haki na maridhiano pengine ni muhimu, kwa sababu those atrocities si kidogo na iliathiri watu katika maeneo tofauti. Kwa sababu tukiendelea mbele hadi katika uchaguzi na haya mambo yakiwa bado yapo, sio jambo zuri. Na Melody, tusidanganyane, tayari hapa nchini kampeni za kisiasa zishaanza. Viongozi wako katika campaign mode already, miaka miwili hata kabla.
Jamila, wazungumzie fidia gani? Fidia ishalipwa tayari. Fidia ililipwa. Kuna mawaziri watano serikalini, kuna fidia. John Mbadi yuko ndani,
Fidia sio kwa wanasiasa, kwa wananchi.
Ali Hassan Joho yuko ndani, Broad-based, Oparanya yuko ndani.
Broad based tumesema.
Hiyo ndio fidia hiyo.
Na advisors pia wako wale ambao walipewa majukumu.
Advisors ni wengi sana. Aha, yeye mwenyewe Raila Amolo Odinga. Yeah, nilimuona kwenye paa la gari la kifahari, gari ambalo anasafiria rais mwenyewe, wanashare kile kijisehemu cha kuzungumzia wananchi.
Naam. Rais. Naam.
Nadra sana kuona jambo kama lile. Hiyo ndio fidia.
Na pia sisi aliuawa kule Eldoret, wameuliza wengi.
Naam.
Wakati mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were aliuawa, ilichukua nadhani siku moja mbili wale washukiwa wakaweza kupatikana. Waona. Wakati afisa wa polisi aliuawa kule Nakuru, kumekuwa na tatizo kubwa la majambazi na wahalifu kuwahangaisha wananchi kule, lakini sio mengi yalikuwa yanafanyika. Lakini wakati afisa wa polisi aliguswa hivi, bunduki imepatikana. Lakini kasisi ameuawa kule Tot, hadi wa leo hakuna lolote ambalo limefanyika. Ni ahadi, ahadi baada ya nyingine. So mwananchi wa kawaida haki yake iko wapi?
Zamia ni sherehe za 62, sherehe za Madaraka Day ambazo pia ziliadhimishwa katika kaunti ya Homa Bay chini ya Mama Governor Gladys Wanga. Akawapokea wageni wengi sana na tuliona kilichofanyika kule. Tuanze tu na wewe Josphat Odipo, general tu. Sherehe za 62 za Madaraka Day kule Homa Bay unaweza ukazizungumziaje? Celebrations zilikuwaje on Sunday?
Sherehe za 62 za Madaraka Day Homa Bay zilikuwa nzuri. Idadi ya watu, nakumbuka kwa leo idadi ya watu ambao walikesha katika uwanja wa Raila Odinga. Ule uwanja una jumla idadi ya watu 12,000, lakini walijaa zaidi kuliko idadi inayohitajika. Kumaanisha kwamba watu walikuwa na hamu sana kuweza kushuhudia sherehe hizo kwa mara ya kwanza. Kitu cha kwanza ambacho naweza sema ni kwamba uamuzi aliofanya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kupeleka hizi sherehe za kitaifa katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri, nadhani yalikuwa ni maamuzi mazuri, manake yaliwapa Wakenya nafasi ya kuweza kutangamana, Na viongozi wao na kuweza kushuhudia sherehe hizi zikifanyika kila mahali tu. Kumekuwa na sherehe hizi kule Bungoma, kumekuwa na sherehe hizi sehemu nyingi, nyingi tu, kumekuwa
Katiba mpya ilisema ziwe zikipelekwa maeneo tofauti.
kule Embu, sasa Homa Bay na maeneo mengine mengi. Alianzisha haya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Nadhani ni vizuri na kile ambacho sherehe hizi zinafanya, zinakuza uchumi wa maeneo yale.
Naam. It's true.
Manake zile hoteli ambazo ziliweza hoteli zilifurika sana kule Homa Bay. Maana hata ukitizama katika mitandao nimeona baadhi ya wabunge wakisema kwamba pengine hakukuwa na mpangilio dhabiti wa kuweza kuhakikisha kwamba wale watu wangeweza kulindwa kwa njia gani. Manake kila mahali kulikuwa hoteli zimejaa. Nadhani uchumi ambao ni bora kwa wakazi wa eneo hilo, na ni vyema wakati sasa tumetoka kama taifa wametoka kule sherehe na wakazi wafanya biashara wa huko wamefurahia. Ukienda kuangalia senti zako katika akaunti ya benki unafurahia, na ni swala zuri. Kulikuwa pia na rais wa Slovenia ambaye alikuwa mgeni wetu wa heshima, Mama Natasha Musar, ambaye alikuwa pale akitangamana nasi kama Wakenya, akieleza umuhimu wa uhusiano ulioko kati ya Kenya na taifa la Slovenia lililokuwa mojawapo mataifa ya ulioko muungano wa Yugoslavia, na ni vizuri.
Naam.
Lakini sasa tukija sasa kwa hotuba alitoa rais, aliahidi mambo mengi tu ambayo eneo hilo litaweza kunufaika.
Rais.
Kumbuka Homa Bay ni mojawapo wa kaunti ambazo zinazunguka Ziwa Victoria, na suala la samaki ama uvuvi ni suala muhimu zaidi. Rais akasema kwamba wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanaweza kuboresha suala la uvuvi wa samaki ili wakazi wa eneo hilo na wakazi wa kaunti kama Kisumu na kaunti kama Siaya ambazo zinazunguka Ziwa Victoria waweze kunufaika. Kumbuka imesemekana hapo awali kwamba haimnufaishi mvuvi aliyeko Kisumu, haimnufaishi mvuvi aliyeko Homa Bay, yule aliyeko Siaya na yule aliyeko Busia, kaunti ambazo zinazingira Ziwa Victoria, kwamba samaki yanatolewa Ziwa Victoria, lakini kampuni ya kutengeneza zile samaki na viungo vya samaki iko kilomita zaidi ya 400 kule Thika. Kwa hivyo sasa wakazi wa eneo hilo hawanufaiki moja kwa moja. Ikiwa wale wanavua zile samaki na viwanda viko Kisumu, viwanda viko Homa Bay, viwanda viko Siaya na viwanda viko Busia, basi itaweza kuwanufaisha wale wakazi wa sehemu hizo moja kwa moja.
Naam.
Nafasi za ajira zitapatikana kwa wingi.
Kweli?
Lakini kuna pia wakati akiwahutubia wakazi wa Homa Bay sasa kando, akasema wakazi wa Homa Bay, nadhani nilikuwa hapa wakati mmoja na tukasikizana kwamba tubadilishe mji wa Homa Bay tuwe sasa iwe jiji. Na hiyo sasa ndio watu wanauliza kwamba Homa Bay imefikia kiwango cha kuwa jiji, na ni vigezo vipi pengine ambavyo huchukuliwa kwa kufanya. Sasa hivi tuna jiji la Nairobi, tuna jiji la Mombasa, tuna jiji la Eldoret na sasa tuna jiji la Nakuru.
Naam.
Sasa ikiwa Homa Bay na jiji la Kisumu, ikiwa Homa Bay itaongezwa katika orodha ya miji ambayo inabadilishwa kuwa jiji na ikiwa inahitimisha vile viwango vinavyohitajika, hilo ni swala lingine ambalo pia wale ambao wanapanga ratiba ya mipango ya kiuchumi wataweza kulitathmini. Lakini kwa ujumla nadhani hizi sherehe zikipelekwa katika sehemu tofauti za jamhuri ni wazo zuri na linainua chumi za maeneo husika.
Asante.
Kiswahili ya rais amezungumzia pale kile ambacho mwanzo tuseme ni ukweli anaposema kwamba hatupo pale ambapo twafaa kuwa, miaka 62 baada ya Kenya kupata utawala wa ndani. Josephat Odipo amezungumzia kuhusiana na manufaa ya kuandaa hafla hizi nje ya Nairobi. Tuliona pale furaha ambayo iliwajaa wale wakazi kule Homa Bay kuona na kuhisi joto la serikali karibu nao. Ni eneo ambalo limekuwa kwenye upande wa upinzani kwa miaka mingi tangia miaka ya 60.
Yes.
Wakazi mle Nyanza kukaribiwa na serikali na kuona viongozi wa serikali wakiwa karibu nao ni jambo ambalo liliwafurahisha wengi sana. Lakini pia ni muhimu tuangalie maana halisi ya Madaraka Day. Tulikuwa tunaadhimisha nini hasa? Tulikuwa tunataka kukumbuka nini? Hii miaka 62 ambayo tumekuwa Kenya huru, tumekuwa na uhuru wa kujitawala, tuko wapi? Rais pale anasema kwamba hatuko pale ambapo tungefaa kuwa, lakini pia anasema tatizo letu ni kuogopa kutekeleza yale ambayo tumeyapanga. Lakini nami naona kwangu kibinafsi, naona tatizo limekuwa Ni uongozi mbaya, ukosefu wa uongozi ambao unaweza kutekeleza ajenda ambazo tulikuwa nazo wakati Kenya ikipata uhuru wake. Tukawa na masuala matatu ambayo serikali ya kwanza kabisa ilisema lazima yangetafutiwa jawabu. Mwanzo kabisa, tukabiliane na umaskini, tutafute namna ya kuwainua Wakenya kiuchumi, wapate kitu mfukoni.
Naam.
Tatizo la pili, tutafute namna ya kukabiliana na hii hali ya kutojua kuandika wala kusoma. Na pia tatizo la tatu, tuondoe ugonjwa hapa nchini, tukabiliane na magonjwa ambayo yalikuwa yanatupeleka nyuma kama taifa. Masuala yale matatu bado tungali nayo sasa hivi miaka 62 baada ya kuwa Kenya huru. Masomo ndiyo tunayo, tuna taasisi nyingi, tuna vyuo, tuna TVETs, tuna shule za msingi na za upili, lakini bado tuna matatizo hivi kwamba hata wale wanaomalizia masomo yao kupata kazi ni tatizo.
Naam. Naam.
Twalia kwamba madarasa yetu hayana walimu wa kutosha.
Mm.
Twalia kwamba mtaala wa elimu kutekeleza ni tatizo.
Mm.
Twalia capitation kutumwa katika shule zetu ni tatizo.
Mm.
Twalia dropout ya wanafunzi wetu wanaomalizia darasa la 8 lakini hawamalizi kidato cha 4 kwa sababu wanaingia katika masuala mengine. Yote haya ni matatizo ambayo twakabiliana nayo miaka 62 baada ya kuwa Kenya huru. Twafurahia nini kuwa na Wakenya walio wengi wanaotumwa katika mataifa ya Uarabuni kutafuta nafasi za kazi kule, ilhali kule ni utumwa tupu. Wengine wanarejea nchini wakiwa na majuto tele, wengine warejea nchini wakiwa kwenye majeneza. Tuwapambana na magonjwa ndio magonjwa, tuna hospitali za kutosha ndio, lakini uliza Mkenya wa kawaida sasa hivi kile ambacho kinamtatiza zaidi ni kwamba utajiri wote alionao, na hili hata serikali yenyewe imelikubali kwamba utajiri wote walionao wa Kenya waweza kupotea wote kwa siku moja tu. Mkenya ambaye anajivunia kijishamba cha ekari 3 aweze kukipoteza iwapo baba, mama, mtoto atapata ugonjwa ambao utahitaji matibabu katika taifa la India. Tuuza mashamba, tuuza mifugo, tuuza kila kitu kutibu magonjwa haya. Idadi ya Wakenya walio na bima za matibabu iko ingali chini, right?
Mm. Mm.
Umaskini ndio huu. Ingia vijijini, ingia mitaa ya mabanda, utazame namna Wakenya wanavyoishi. Tazama tofauti kati ya walionazo na wale ambao hawana. Twazidi kutaabika Melody, miaka 62 baada ya kuwa Kenya huru.
Mm.
Ni kwa nini basi rais asema kwamba ni kukosa kutekeleza mipango tulionayo? Na hizi ni uongozi mbaya.
Mm.
Tuwachagua MCAs wasiotufikiria, tuwatafuta wabunge ambao hawana haja nasi, tuwatafuta magavana ambao chao cha kwanza ni kujitajirisha, tuwatafuta maseneta ambao hawatujali, tuwamtafuta woman rep ambaye hafanyi kazi ambayo anafaa kufanya, na pale juu rais ambaye hana ajenda ya kumfaa kwanza Mkenya. Tatizo nafikiri limekuwa ni uongozi.
Wow.
Naam.
Ingine tena, wanahabari tukadhulumiwa, wanahabari tukanyanyaswa, wanahabari tukateseka Homa Bay, si mara ya kwanza.
Naam. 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 Naam, si mara ya kwanza.
Tuzungumzie hilo.
Siku hiyo ya maadhimisho ya siku ya Madaraka Day kuna wanahabari wanne, mwanahabari wetu hapa, cameraman wetu Ephantus Maina, mwanahabari kutoka NTV aitwa Mabel Achieng, kuna mwanahabari kutoka TV47 Liz Mutuku na cameraman Francis Kakai walijeruhiwa na walikuwa harassed sana na maafisa wa usalama wa polisi wakati kulikuwa na mkurupuko wa watu, watu wakiingia katika uwanja huo wa Raila Odinga wakati wa maadhimisho hayo.
Mm. Mm.
Pia kuna wananchi ambao pia walijeruhiwa, na hayo yote yalijiri mwendo wa asubuhi mapema, nafikiri kwa mwendo wa saa 11 asubuhi wakati watu walipokuwa wanaingia.
Mm.
Melody, sisahau watu walianza kuingia usiku wa kuamkia Jumapili.
Banai. Mm.
Ile ilikuwa wakati wa asubuhi, wanahabari wanaingia pale mapema ili wajiandae kupeperusha matangazo hayo.
Mm. Mm.
Na ni muhimu kukumbuka kwamba Melody, wanahabari hao walikuwa na accreditation yao ile ya Media Council ambayo sote tunayo, na pia kulikuwa na ile special accreditation unayopewa kwa sababu ya Madaraka Day. Huwa tunapata maagizo mapema kama wiki mbili wiki tatu kabla ya hafla hiyo, unaambiwa tumeni majina ya wale ambao watakuja kukava hafla hii, ID namba zao, namba zao za MCK card ndio waweze kupewa accreditation, special accreditation ya hafla hiyo.
Mm.
Hii hufanyika kila mara.
Naam.
Na hawa wanahabari walikuwa nayo.
Sorry. Naam.
Na walipofika pale sasa ule mkurupuko ukaanza, wakaanza kuwa harassed. Baadhi yao walipoteza wakati wa ile security check. Baadhi walipoteza nasikia simu, kuna watu ambao walipoteza vifaa vyao vya kazi, kuna hata laptop zilipotea. Mwanahabari wetu Ephantus alivunjika mkono kama ulivyoona picha hizo akiwa amewekewa ile sling kwa mkono wake, na Mabel Achieng wa NTV aliumia mguu wake.
Na laptops na phones na nini ziliibiwa wakati huo.
Mm.
Na ni sio mara ya kwanza kama ulivyosema, wakati ambapo tunajaribu kucover hizi state events, sio mara ya kwanza ambapo wanahabari wamejipata katika hali hii.
Mm.
Licha ya kuwa baraza la MCK lilishtumu swala hili na kuzungumzia kwamba inavunja Article 34 ya katiba ya Kenya ambayo ina guarantee press freedom.
Mm. Mm.
Hayo yote ambayo ni kama hayasikizwi. Juzi tu Jumamosi katika ikulu hapa kulikuwa na hafla ya kumkaribisha rais wa Slovenia ambapo kulikuwa na media briefing.
Mm. Naam.
Wanahabari kutoka runinga ya KTN, Rashid Idi na Okumu Madocha walikatazwa kuingia mle ndani. Walikatazwa kuingia kuja kushuhudia hafla hiyo.
Mm.
Sababu je ni nini? Inaweza kuwa ni kwa sababu ya yale ambayo tunaona katika magazeti ya Standard kila siku ya kushutumu serikali na ya kuandika taarifa ambazo zinaonekana kugonga serikali sana, au ni sababu gani ambayo unawazuia? Kwa sababu hata hafla za kule kwenye ikulu ya rais huwa tunaambiwa tumeni majina yenu, kuna hafla fulani, unatuma majina, ID number, alafu unafika pale wanaangalia huko katika orodha unaingia. Na hakuna yule ambaye anaenda huko hivi hivi tu bila kwamba ushasema, kwa sababu kuna masuala ya kiusalama na security ambayo yanapasa kuangaliwa. Lakini unawazuia wakifika pale, kisa na maana, sababu hazitolewi. Hata mwaka jana wakati ya yale maandamano yalikuwa yakifanyika, wanahabari wangapi waliumizwa? Kuna mwanahabari kutoka Nakuru ambaye alipigwa risasi, akaumizwa. Wakati juzi tulikuwa na yale yaliyompata Malala, ile play ya Echoes of War, wanahabari walikuwa wanarushiwa vitoa machozi wakiwemo wanahabari wetu. Hii imekuwa ni trend ambayo inafanyika sana Melody, na hai make sense kwa nini unazuia watu kufanya kazi zao, kutekeleza majukumu yao. Ni jambo ambalo liko katika katiba. Article 34 inazungumzia press freedom, ina guarantee, in fact neno ni guaranteeing press freedom, uhuru wa wanahabari.
Guarantee. Mm.
Wakati katiba hii ikiandikwa, Melody, nakumbuka kuna vipengee ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa ile mara ya kwanza ambavyo vilikuwa vinakandamiza uhuru wa wanahabari. Tuliandamana katika barabara za mji huu na miji mingine jijini nchini Kenya tukilalamikia yaliyokuwa yamependekezwa katika katiba. Ndio maana tukapata haki hizi ambazo hazikuwa katika katiba ya kwanza, na ni haki ambazo zinaendelea kukiukwa na kuvunjwa. Kwa nini? Hai make sense, unawazuia watu kufanya kazi yao.
Haipendezi.
Naam, naam, naam.
Mm. Si vizuri. Asante sana. Kambili pekee. Odipo. Wale makamishna wa IEBC wanazidi kupigwa msasa bungeni, sio?
Walimaliziwa, ilikuwa siku moja tu ilifanyika, Jumamosi.
Walishamaliziwa, ilikuwa tu siku moja. Ilikuwa siku moja. Kwa hiyo kinachofuata baada ya hapo, Odipo, baada ya kupigwa msasa bungeni?
Kuna kesi usisahau.
Kuna kesi ambayo iliwasilishwa kuhusiana na suala zima la makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Maeneo ya Mipaka nchini IEBC, lakini sasa ripoti inasubiriwa. Baada ya wale kupigwa msasa, ripoti bila shaka itaweza kukabidhiwa bunge liweze kuidhinisha. Unajua ile ilikuwa inatekeleza inawapiga msasa ni kamati ya bunge JLAC.
Mm.
Sasa wakimaliza wataandika ripoti waweze kuwasilisha kwa bunge. Bunge likiweza kuidhinisha majina hayo moja kwa moja yataweza kukabidhiwa rais aweze kufanya uteuzi rasmi. Lakini kumbuka ile kesi inasema kwamba ilipatia hiyo kamati nafasi ama bunge nafasi ya kuweza kuwapiga msasa, lakini wasubiri hadi hiyo kesi itakaposikilizwa na kuamuliwa, ndipo wafanye nini, waapishwe.
Waapishwe na kuanza majukumu yao. So hiyo vetting na hiyo kupigwa msasa ilifanyika
Ilishafanyika. So tunasubiri tu. Mnahisi kwamba ati kwamba mahakama inaweza ikabatilisha lolote?
Nothing.
Eh? Eti kwamba jina litatolewa tuambiwe huyu not fit, wacha basi sasa huyu tena aanze
Almradi
Pana mali wamefika hapo wamesha.
process.
kawaida si jambo nzuri kuzungumzia jambo ambalo liko mahakamani.
Ila
Sio vizuri kutabiri uamuzi wa majaji, ila almradi walipatia bunge nafasi ya kuendelea mbele, iliashiria jambo fulani kwamba mahakama huenda ikasema hatuna uwezo, hatuwezi kusimamisha jambo ambalo lina public interest, lakini tusubiri kidogo tuone mambo yatakavyokuwa.
aha. Okay.
Lakini spika wa bunge la kitaifa Wetangula alisema kwamba nobody can inject parliament.
Asante.
Parliament itamaliza kazi yake, bunge litamaliza kazi yake kama ulivyosema Odipo. Rais atakabidhiwa ripoti inayosema kwamba sisi kama bunge tuko sawa na majina haya saba. Rais uko radhi kuwateua wawe makamishna na pia mwenyekiti wa IEBC ndio, lakini mahakama inaweza kusema kwamba la hasha, mwenye aliyewasilisha hii kesi ana sababu ambazo zina uzito fulani, hivi tumefutilia mbali kila kitu. Uamuzi mwingine ni kwamba uzito wa ushahidi ambao tumepokea katika mahakama hauwezi ukasimamisha jambo lenye umuhimu kama hili, jambo ambalo Wakenya wanalifuatilia sana na wana uchu sana kuwa na IEBC.
Mm.
Kwa hivyo maamuzi pale ni mawili, tusubiri tuone uamuzi ambao utatolewa na mahakama.
Okay.
Nisome jumbe mbili.
Tafadhali.
Kuna mmoja anasema, jambo Kenya Lincoln na kikosi kizima, nauliza kwani hawa Gen Z pia si pia nao waombe msamaha kwa sababu walichoma bunge?
Mm. Mm. Mm-hmm.
na wakala chakula chote kule bungeni kwa kutoka Merile.
Okay.
Nasema pia nao kama kulikuwa na tatizo, rais akiomba msamaha, pia upande mwingine Gen Z nao waombe msamaha.
Wao pia. Okay.
Mimi ni Hilary Mananda nikiwa Kibra hapa Nairobi, naomba kujua wanaharakati kazi yao ni kupinga chochote kinachofanywa na serikali?
Au vipi?
Auliza. Mwingine anasema justify abuse, vandalism, theft, arson of public government, parliament facilities. Forgiveness is two way. Who has to apologize first? Ni mwananchi ama ni serikali? Umesikia sasa, ni kama yule mwingine pale. Na pia nikisoma ya tatu ya kumaliza, Lincoln na kikosi kizima, kati ya serikali na Gen Z ni nani alikuwa na makosa?
Wow.
Radio Citizen.
Radio number one.